Mwanamuziki kutoka pale nchini Nigeria ambao anajulikana kama Davido ni moja katika wasanii ambao wanatajwa kuwa na pesa mingi sana, lakini pia ni moja katika wasanii ambao wanatajwa kufanya poa sana katika game ya muziki wa pale Nigeria. So imetokea juzi bwana, Davido amepoteza pete yake, moja katika vitu ambavyo vimemnyima raha sana, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakipenda sana, lakini pia inasemekana kwamba pete hiyo ni moja katika pete ambazo zina thamani kubwa sana. Davido kutoka pale nchini Nigeria ameonyesha kutokuwa na furaha, na hiyo ni baada ya kupoteza pete yake ambayo alikuwa anaipenda sana, ambayo ina thamani ya naira milioni 25.5, ambayo hapo ni sawasawa na dola za Kimarekani 16,000.4, yani 16K.4, lakini pia ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 41.3. So moja katika vitu ambavyo kwake yeye Davido ni vina thamani kubwa sana na amevipoteza juzi tu ni hiyo hapo pete ambayo ina thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 41.3. Hili hapa ni moja katika matukio ambayo yalimchanganya sana Davido kupoteza pete yake, moja katika vitu ambavyo kwake yeye vina thamani kubwa sana. So unaweza ukajiuliza milioni 41 kwake yeye Davido ni kubwa kiasi gani? Labda unaweza ukajiuliza iko kitu, kwa sababu ni moja katika wasanii ambao wana pesa mingi sana, ni moja katika wasanii ambao wanatajwa kuwa na hela nyingi sana. So inawezekanaje milioni 41 tu kumchanganya? So watu wengi walifikiria ya kwamba inawezekana ya kwamba pete hiyo so pete ya kawaida. Wanasema ya kwamba pete hiyo inawezekana kuna namna fulani hivi ina vitu vingine tofauti na the way ambavyo sisi tunaelewa. So inawezekanaje pete ya milioni 41.3 iweze kumchanganya msanii mkubwa kama hivyo hapo? Kwa sababu milioni 41 inawezekana ni pesa mingi sana kwa sisi hapa maskini, lakini kwa Davido hiyo hapo bwana ni moja katika pesa ndogo sana. Kuna ile time ambayo Davido alikuwa akienjoy kupitia bahari ya Caribbean pale, alikuwa akienjoy akila bata na vitu vingine kama hizo hapo, kama the way ambavyo tumeweza kuwatambua wasanii ni watu ambao kuna time fulani hivi wanapenda kujitupa maeneo kama hayo hapo baharini na vitu vingine kama hizo hapo, ili kwenda kuenjoy, kusahau shida zote, kwa sababu ni watu ambao kuna time wana hustle, kuna time wanataka kula bata. So wakati Davido yupo katika bahari ya Caribbean anaendelea kuenjoy, alikuja kugundua ya kwamba pete yake imeshamtoka, yani pete yake imemdondoka na vitu kama hizo hapo. Hatuwezi tukasema ni kwamba ameibiwa, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye labda angeweza kuiba pete yake. So pete yake ilidondoka baharini. So ni moja katika vitu ambavyo vilimchanganya sana. Alijua ya kwamba pete yake imeshapotea, so alipoteza furaha ghafla. Ile time ambayo mtu yupo kwenye bata anapoteza furaha ghafla baada ya kupoteza pete yake ambayo kwake yeye ina thamani kubwa sana, lakini pia ni moja katika pete ambazo zinaonekana kwamba ina mipango mingi sana. So Davido alipoteza furaha yake pale pale baada ya kuona pete yake imepotea. Na baada ya michongo kama hiyo hapo bwana, Davido ameamua kuagiza pete nyingine, yani ameomba atengenezewe pete nyingine ambayo inaweza kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko hata hiyo hapo. Moja katika pete ambazo hazikuwa na gharama tu ya kifedha, lakini ilikuwa ni moja katika pete ambazo zipo kihisia zaidi. Yani hapa ni pete ambayo kwa Davido ina thamani kubwa kuliko hata pesa yake. Ndio maana ni moja katika kitu ambacho kilimtoa mchezoni, kilimfanya achanganyikiwe zaidi ya kuona ya kwamba pete yake imepotea. Inawezekana labda ikawa ni moja katika pete ambazo zipo katika upande mwingine, ama ni aje? Unaweza kaniambia hapo kwenye uwanja wa comment. So kama tunakumbuka kipindi ambacho Diamondplatnumz aliporwa kofia yake pale maeneo ya hadharani kabisa. So wakati Diamondplatnumz alikuwa anatembea, kuna mchizi mmoja hivi akatoka, then akachukua kofia ya Diamondplatnumz. Moja katika vitu ambavyo Diamondplatnumz vilimtoa mchezoni sana na alichanganyikiwa kwelikweli. Mara ya kwanza kabisa tunamuona Diamondplatnumz anamfokea mlinzi wake, yani Onesmo, akimwambia ya kwamba fanya unavyoweza urudishe kofia hiyo hapo. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa ni kama perception kwa watu wengi sana, wakisema ya kwamba inawezekana ya kwamba kofia ile haikuwa kofia ya kawaida, inawezekana ya kwamba ni kofia ambayo inaambatana na ushirikina na vitu vingine kama hizo hapo. So watu walikuwa na tafsiri nyingi sana pale kati, lakini pia ni moja katika vitu ambavyo vilikuja kuonesha kwamba Diamondplatnumz kuna time anatoka mchezoni. Ni gharama kiasi gani ambayo imefanya yeye kutoka mchezoni kisa tu cape. Watu wengi walijua ya kwamba cape ile ambayo Diamondplatnumz aliporwa pale na shabiki yake haikuwa na thamani kiasi kikubwa sana cha kufanya Diamondplatnumz atoke mchezoni, cha kufanya Diamondplatnumz akasirike. Lakini pia Diamondplatnumz alikuja akasema ya kwamba hivyo ni moja katika vitu ambavyo vinaonesha ya kwamba ulinzi ambao yeye nao alitaka kuthibitisha kwamba ni moja katika ulinzi ambao upo vizuri sana. So alimwambia Onesmo ya kwamba fanya uwezavyo arudishe cape.
Na hii hapa ni kwa ajili ya kujenga brandi ya ulinzi wake, yani kuonesha kwamba ulinzi wake so ulinzi wa kitoto. So ilitokea wakafanya hapa na pale wakamtafuta ule mchizi mpaka akapatikana, then wakarudisha kofia. Lakini Diamond Platnumz alikuja kujisafisha tena baadaye kwenye show on the stage, alikuja na cap kama nane hivi, akaanza kuzigawa kwa watu na kuambia ya kwamba so kila mtu ambaye anang'ang'ania kupata kitu chake ambacho labda kimeporwa, kimepotea na vitu vingine kama hizo hapo, labda kama hana kingine kama hicho au labda kina thamani kuliko au kuzidi vitu vingine, lakini ni kwa ajili tu ya kujenga heshima. Uwezo ukatokea huko then ukapora kofia yangu ukachukua kitu bila ya idhini. So ni moja katika vitu ambavyo Diamond Platnumz alifunguka kwenye stage akisafisha jina lake, kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo vilitrend sana na kuonesha kwamba Diamond Platnumz kumbe pia anatoka mchezoni kwa ajili ya vitu vidogo. Na hii hapa pia na connect kwenye issue ya Davido ya kupoteza pete yake. Inawezekana ya kwamba labda kuna vitu fulani ambavyo vipo kwenye ile pete ambavyo sio vya kawaida, labda watu wanaweza wakafikiria. Lakini pia kwa upande wa mwanamuziki kutoka pale WCB ambao anajulikana kama Lava Lava ama Love Bite, ilimtokea pia kuna kipindi fulani hivi ambacho aliweza kuperform pale on the stage, then akapoteza cheni ambayo alikuwa ameivaa. Alitangaza kwa watu ya kwamba atakayeiona cheni hiyo airudishe, kwa sababu kwake yeye ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. So watu waliconnect ya kwamba inawezekanaje msanii mkubwa kama Lava Lava kutaka cheni yake irudishwe. Inajulikana kabisa kwamba Lava Lava ni moja katika wasanii ambao wana uwezo wa kwenda kutafuta cheni nyingine, wana uwezo wa kwenda kununua cheni nyingine. Inawezekanaje cheni hiyo akawa anaing'ang'ania anataka irudishwe? Watu waliconnect dot katika upande wa superstitious, wakiamini ya kwamba inawezekana cheni ile inaambatana na vitu fulani hivi vya ushirikina. So watu walikuja na perception nyingi sana kusema ya kwamba inawezekana kuna vitu vingine ambavyo vinahusiana na pete ile. Haijulikani, labda baadaye Lavalava alikuja kupata ile cheni, lakini hivyo ni moja katika vitu ambavyo vilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuonesha ya kwamba inawezekana cheni ya Lavalava haikuwa cheni ya kawaida. Lakini pia yapo mazungumzo katika vijiwe na vitu vingine kama hizo hapa ya kusema ya kwamba labda mchizi ambaye alikuja kuchukua ile cheni alijisikia kizunguzungu, alijisikia vibaya sana, labda vitu vingine kama hizo hapo ya kuonesha ya kwamba cheni ile haikuwa cheni ya kawaida. Watu waliongea bwana, na sisi tupo vijiweni tunasikia. So moja katika vitu ambavyo vilizungumziwa sana kuonesha kwamba havikuwa vitu vya kawaida ni ile cheni ya Lavalava ambayo ilipotea wakati ana perform on the stage. So hivi hapa ni vitu ambavyo watu wanaviconnect katika masuala ya nguvu za giza ama Freemason na vitu vingine kama hizo hapo, kwa sababu kuna watu ambao wanazungumzia masuala ya Freemason, labda wanaweza wakawa wanakupa pete, wanaweza wakawa wanakupa cheni na vitu ambavyo unaambatana navyo, unakaa navyo kwenye mwili wako. Ndio maana watu wanakuja kusema ya kwamba vitu vikipotea wanakuwa wanavitafuta kwa jasho kubwa sana, wanatumia nguvu kubwa sana kuvitafuta kwa sababu vina thamani kuliko vile ambavyo tunafahamu. So watu wana connect dot kwenye hivyo vitu kusema ya kwamba inawezekana kuna vitu vingine ambavyo vina kazi nyingine tofauti na hizi ambazo sisi tunaziona, inawezekana ndo vitu ambavyo vinashikilia maisha yao. So one time tulipoona pale pete ya Davido ambapo imepotea, pete ambayo ina gharama ya milioni za Kitanzania 41.3, pesa ambayo kwa wasanii unaona kabisa kwamba ni pesa ambayo sio kubwa sana, so pesa ambayo ni nyingi sana, kwa sababu kwa upande wa Diamond Platnumz hiyo ni moja katika vitu vya kawaida sana. Tuliona saa ambayo alikuwa anaimiliki Diamond Platnumz ambayo ilikuwa na gharama ya milioni 60, saa ambayo ni Rolex ambayo alikataa kuingia nayo kwenye swimming pool kwa kusema ya kwamba hataki kuriski vitu vyake, anatafuta pesa kwa shida sana, so hataki kuweka katika hatari vitu vyake. So hiyo hapo ni moja katika vitu ambavyo inaonyesha ya kwamba Davido ile pesa haikuwa kubwa sana, au ile pete haikuwa na thamani kubwa sana kiasi cha kwamba anaweza kanaitafuta kwa jasho kubwa kama hilo hapo. So amedai kutengeneza nyingine ili kuepuka zile panda shuka na vitu vingine kama hizo hapo. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho umegundua kwenye hii pete ya Davido, ni kitu gani ambacho ulikiona kwenye cap ya Diamond Platnumz, lakini pia ni kitu gani ambacho ulikigundua kwenye ile cheni ya Lavalava ambayo ilidondoka ama ilipotea wakati ana perform on the stage. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.